Don't know where to turn to after today. We are just hoping that I have been telling my people, the constituents, mama ya Brian, bibi yake, mandugu zake na marafiki zake, wawe watulivu tunapongoja haki kutoka mahakama. Na kwa mahakama ndio tunatarajia. Kuna nafikiria ni Standard ran some headline, the grand cover up. I'm just hoping it has not found its way to the judicial system.
Yes.
Because how else now do I, when the KWS accepted they had Brian, whether by name or not, eyewitnesses, including the mother, who knows his son, she gave birth to her son. So she could not have mistaken. And she saw 6 KWS officers, assaulting, manhandling. And Brian was not arrested in KWS. Brian was arrested outside the fence. So the first place that they ought to have been taken Brian is Bondeni Police Station.
Yes.
And not to take him back to 5 kilometers. Secondly, and it is very sad, I have never expected this from a court of justice, that the DCI, which is a wing or which is the department bestowed the responsibility to investigate, found the 6 officers culpable and recommended for their prosecution.
Yes.
Now, what does the DPP does? He sits on the file. What does how can a judge, I don't want to say that the judge was not right or was right or not right. But how then the lawyers requested, because we are not satisfied with the evidence given by the two people who gave evidence, the DCI and the in charge of KWS, were never present in the arrest of Brian. So the lawyers requested that those people who were actually who arrested or abducted Brian to be brought before court so that the judge could make an informed decision as to whether these guys are culpable and they should produce Brian dead or alive. Then I had the lawyer saying that the coordinates of the phone numbers for the 6 officers and Brian to be produced so that he could make an informed decision.
Yes.
Then what does he do? I called my lawyer. I was with Arama, my colleague from Nakuru Town West, pursuing this matter at the DCI, the CCIO's office. He was not in his office. We went to the ODPP's office, again to pursue why is it that the file, and Arama is not, I'm not alone in this thing. Arama has another file that happened some 6 months ago. Another child disappeared. There was a recommendation from DCI to charge KWS. That file was recalled back by ODPP for review. Then how do I make a decision, then review my own decision? We expected, just like any other person, I be charged because there is a recommendation by the investigating department, and then now the file, the ODPP can allow the justice system that will to move on. And if he thinks there is enough evidence to recall that file, then he can recall as the case was going on. But what happened? Now, Brian is nowhere. With eyewitnesses saw that, and they gave their evidence. It's unfortunate, as the lawyer has said, that the police officers who are supposed, how do a man, a police officer, go to touch a woman and even almost undress her? We allow police women to handle women suspects or women, whatever. Or a man, if it was a man now holding me or trying to force me out, I would say no problem. But how does a police officer go to hold an old woman, including the mother who is disabled, on her, she's on the floor? Allow that person to grieve. Allow that person to ventilate.
Allow that person to be able to think what the judge has said, and then just allow those people to live in peace. We have maintained peace, but now, what happens now? But as we have said, we will pursue this to the last place, the last court, and that is the Supreme Court. We are going to appeal, as it has been said. In my view, I wouldn't advise the lawyers to go back to that court. I wouldn't advise. We better go to the High Court. If we fail there, we'll go to the Court of Appeal, even to the Supreme. Now, I don't want to, I think I've seen a lot of issues. Kina Havi, the LSK, and other people now putting a lot of question mark on the judiciary. I think na ile kitu ilifanyika sometimes back where we were vetting judges afresh. I think we need now to go back to that and judge.
Yes.
We vet these judges again afresh. It was there. And why were they being vetted? So that you can be found whether you are corruptible or you can be able to. Justice denied is justice delayed is justice denied. Na it is mimi nitangoja tu tufuate mawakili kwenda kutafuta kwa Mama Brian. Nimekuwa na Mama Brian for the last one week kwake nyumbani. How I wish the judge would know what that woman is going through. How I wish mama bibi yake angeona vile anapitia na watoto wake. Msichana wake anashinda akiuliza baba alienda wapi, na kama tungepewa mwili hatuna maneno mingi, si tungeazika tu tunapopursue, lakini kwa sababu wameamua kwenda kwa hiyo barabara, tutaenda kwa hiyo hiyo barabara ya kuendelea kutafuta haki ya Brian. And I want to assure you, Mungu aliye juu mbinguni, Mungu aliye juu mbinguni atatutolea Brian. Wewe kama binadamu, wewe kama jaji, wewe kama watu ya KWS, na si mtu mmoja amekufa pale KWS, ni wengi sana wamekufa.
Wengi, wengi, wengi mweshi.
Na kama ni hivyo, itasemekana ati kweli mtu ameshikwa, alafu kesho polisi watakushika waseme ulitoroka, shughuli inaishia hapo, wewe tena unapotelea mbali. Tunasema tu hivi, mimi nitapursue matter to the last. Ikiwa dereva alisema kuna mtu alikuwa na yeye ati na akatoroka, na si ati wajui Brian, kwa sababu kama hakumshika akivua samaki, Brian alikuja kutolewa nje, so they knew who they were coming to look for. Si ati waliona ati kwa sababu Brian wamemshika msituni ati Brian walimkuta nje ya fence na wakamrudisha ndani.
Kabisa mweshi.
Sasa itakuwaje tena unatuambia nyinyi hamjui? Na hiyo narrative, na kama DCI ameangalia na akaona kweli hao watu wanatakana kushtakiwa. Sasa jaji, sijui kama jaji naye tumpatie majukumu kule bungeni, awe pia anafanya investigation so that anaweza kwenda kufanya na kutoa uamuzi ule, lakini tutaiwachia tu hapo. Kama vile ndugu yangu anasema, inaweza kuwa huyu ni mmoja wa wale ambaye pengine wametembelewa na pepo mbaya. Tutaenda kwa labda jaji mwingine ambaye pengine atatusikiza na ataweza kutupatia haki kwa kijana huyu. Kijana ni kijana mdogo sana, ambaye kijana wa miaka 31, lakini tutasema tu ya kwamba sisi tutapursue hiyo barabara, na vijana wetu wameendelea kutimiza kuweka amani. Nitawaomba tena tuendelee kuweka amani, lakini hiyo sasa, unajua naye inafikaka mahali ingine inabidi hata mimi ninakaa kando, kwa sababu sasa mandugu zetu Mheshimiwa Fadhili, Mheshimiwa Sakwa, Mheshimiwa Geru, Mheshimiwa
Kabisa mweshi. Muna.
Muna, wale ambaye tumekuwa na wao katika mambo haya, ilikuwa ni leo niweze kuwapatia ujumbe kwa sababu wako katika shughuli za kikazi na ilikuwa ni muhimu, lazima wangeenda. Hawakuwa na sisi na wameniambia nilete apologies zao. Tuko na wao pamoja, lakini jaji, kulingana na mimi, tulipokuwa na Mheshimiwa Rama, nilipigia wakili akaniambia kesi ni saa 5 kama vile mahakama imeagiza, saa 5:30 ndio kesi itakuja kutolewa judgment. Mimi nafika hapa saa 5 kamili, naambiwa kesi ilikatwa saa 4 kamili bila mawakili wetu kuwepo, na walikuwa na tunajua hizi koti Kama mawakili hawapo, unaweka file kando, kama vile wanatuombaga, vile walituomba tuje Alhamisi, tukakubali na tukakuja siku ya leo.
That is unfair.
So itakuwaje jaji wewe unatoa uamuzi kama male, hata pengine majaji mawakili wetu wangekuwa na jambo ya kuomba koti, lakini sasa hawakupata, na yule ambaye alikuwa the lead counsel pamoja na yule mwingine ndugu yangu Paul ambaye alikuwa ameniambia uamuzi unatolewa saa 5:30 walikuwa nje. DCI mwenyewe pamoja na huyo mtu ya KWS wenyewe wamekuja saa 5, wakikuja kungoja tena the same uamuzi. Kumbe uamuzi ilishatolewa pale awali. Tunasema tu ya kwamba gurudumu la haki kwa Brian itapatikana, na ni kuomba tu askari wetu tafadhali msiende, kwa sababu ule alitoa fujo, namwambia tuachie watu, watatulia tu, tutaondoka. Sisi si watu ya fujo na hatutaki fujo, na tutaendelea kudumisha amani, lakini ni vizuri tu tuwaambie kwamba kuna mipaka ambaye saa zingine hata mimi kama David Gikaria sitaweza kuenda kusimamisha, kwa sababu saa zingine tumejaribu kama mama akilia, ninajaribu tu kumpa nafasi na kumpa pole atulie, ndio tuweze. So kama mambo ingine ikifanyika, sasa sisi tusiulizwe. Sisi tunasema tu tuta maintain peace, but let's also have justice.
Kabisa, kabisa.
Kama vile wamesema, tunaenda kwa mawakili tuone mwelekeo ambaye watatupatia. Mandugu zetu ambayo wamekuwa na sisi, vijana wote kutoka maeneo ya kule chini, asanteni sana kwa kutuliza amani, kwa sababu ilikuwa vile tulikuwa tunasukuma na polisi hapa, pengine kungetokea jambo, lakini niliwaomba na wamenisikia tu, tunaendelea, tutaendelea kudumisha amani na hatutaki fujo, kwa sababu ile kitu tunataka tu ni haki kwa mtoto wetu Brian Makori Odhiambo ambaye alikuwa kwa mikono ya KWS, na si yeye peke yake.
Kabisa mwesh.
Makori ni mmoja ambaye amekuwa kwa hii maneno, na tunafungua bunge wiki ijayo, next week. Already mimi unajua, ningeuliza ile swali kule bungeni wangeniambia ni mambo ya sub judice. Ya sub judice ni oh, wewe unauliza swali na iko kotini.
Yeah.
Sasa koti wametoa. Sasa tuko na nafasi kule bungeni kuuliza kamati ya usalama ambayo inaongozwa na ndugu yangu Tongoyo. Nitauliza hiyo swali, hata iko tayari, it is printed, I will share with you. Tayari swali tumepeleka bungeni, we are back on Tuesday. I'm just asking the speaker kindly give it a priority. Ndio kamati ya usalama bungeni i take over from hapa, na kule hakutakuwa mambo ya fiche, hakutakuwa mambo ya kwenda kufunika, na bunge sio mahali ya the grand cover up ambayo ilikuwa imesemekana. So niko na nafasi kupitia na hiyo karatasi hata tuliwacha kwa meza yangu this morning, the question that I've already put forward, na nitatumia kwa nyinyi watu ya habari ile yenye nimepeana tayari bungeni kuuliza. I was just sasa itanisaidia kwa sababu ya sub judice haitakuwepo, itakuwa sasa mambo imeisha kotini, sasa tuanze kufuata, na ninawaambia kupitia bungeni tutapata haki. The only problem ambaye tutakuwa naye sasa pale haitakuwa maneno ya kuja kusikiza. Hata hao wenye walikuwa husika wataitwa wakuja watoe testimony zao, na bunge itatoa recommendation kwa idara zile. It is unfortunate, I don't know. Nimeomba koti katika one of my prayer is that those who are culpable wachukuliwe hatua, but already DCI ashasema wachukulie hatua. Sasa saa zingine naona kama ni it's an exercise in futility. Kama DCI amesema washtakiwe, ombi langu pale ni hao washtakiwe, na DCI tayari ashaongea na akasema washtakiwe kwa, lakini hata hivyo I will allow the system na process ya bungeni iendelee so that we can be able to get justice for Brian. Asanteni sana.
Hakuna kitu ingine ninataka, ni mtoto yangu tu nataka haki yake itendeke. Mi mwenyewe niliona na macho yangu KWS wakichukua mtoto wangu wakirusha kwa gari. Kwa nini wasinitolee mtoto wangu kwenye walipeleka? Kwa nini wakate nauli ya mtoto wangu kama siku yake haijafika? Kwa nini wanifanyie hivi? Hata hawa ni wazazi na wako na watoto kama huyu wangu tu. Kwa nini wanifanyie hivi? Kwa nini wachukue mtoto wangu na waende watupe na waseme wajui kwenye ako? Na niliona na macho yangu wakichukua, si wanipee tu mtoto wangu.
Kwa nini wasinifanyie haki ya mtoto wangu? Mi nataka tu haki ya mtoto wangu itendeke. Nisaidieni haki ya mtoto wangu itendeke. Huyu ndio macho yangu, huyu ndio kila kitu kwangu. Mimi nitaanza na wapi jameni? Haki ya mtoto wangu itendeke. Naomba tu haki ya mtoto wangu itendeke. KWS walichukua mtoto wangu na wanajua kwenye yako. Wanitolee tu mtoto wangu, wasikate nauli kwa kota ati mtoto hakuna. Mtoto wangu wako nayo na wanajua kwenye yako. Wanitolee tu. Wanitolee tu.
The mother and the wife will never rest until such a time that the child to her has been buried. These are the areas that now even rituals are called upon, and the elders will come, and the elders will make their verdict on what happens next. But as for now, we are not yet at that point, but we will get there at some point. But what is so unfair is that, like many people who've spoken before me have alluded to, they've confirmed they had the gentleman in their custody. They've confirmed they tied him with a rope. They confirmed their vehicle. Then why else will they say they don't know? And when we called, as the legal team, we called a very simple thing. We have them be cross-examined. They didn't give us that chance. And they ruled in our absence. So the question is, why did they rule in our absence when we were already in court and they're the ones who requested us? We step out up to 11:30. Then at 10:40, thereabout, they made the ruling. So how are we expected to react? In fact, I'm glad that this group has made a statement to the judiciary that they are not satisfied. The judiciary has been out to cleanse their image, but this has taken them several steps behind, because even for those of us who had faith in the judiciary have started questioning, do we still have that faith in the judiciary? Yes. Yeah, I will say this once again, that the lady, Mama Brian, the wife to Brian, the children and the family, it reaches a point whereby there are things that they cannot do. And in this case, when we lose somebody in the family within the Luo community, then until such a time that the rituals are done, and this now will call for the elders to give us guidance on how this will be done. But the mother, the wife will not rest. So we can just imagine the injustice. How many days will they go? Sorry about that. How many days will they go in that state before justice is seen to be done? Earlier on I said the judiciary has been out to try and cleanse their image and to give us the confidence that they will be able to do things in a justified manner. If us who are not part of the family and we can feel the pain, what of the family and the confidence that we had, how more will we have? This is what is causing the commotion. And we are glad at this point that we had to talk with the police for restraint. When we saw the lady almost naked, she's not of our age, being pulled, and that's where we had to intervene and say, enough is enough. She has to grieve until such a time she feels the pressure is down for her to come out. So we are still going, and for the legal team as well as the human rights defenders, we are going back to the drawing board with our teams, and we will give the next course of action because we've got several avenues and we'll exhaust them, all of them individually. Thank you.